Kampuni yetu ya Msama Auction Mart, kama nilivyoeleza kwamba tumepewa kazi na sasa ndio tunataka kuanza kazi. Muda gani, wakati gani hatutausema. Ni kwamba tumeshawatangazia kwamba tumewashawapa notice kwamba waache kuuza kazi feki. Jambo ambalo tulitangaza kwa ajili ya kupigania haki za sanaa. Kama mnavyojua, juzi wenyewe hata wasanii wamezungumza kwamba wanakerwa na wanachukizwa kwa maisha wanayoishi kutokana na kazi zao zinavyoibiwa. Pia si kero kwao tu, hata kero kwa serikali pia kwa kukosa mapato kupitia kazi za sanaa. Kwa hiyo kampuni yetu ya Msama Auction Mart imepewa jukumu hilo kuhakikisha kwamba tunamaliza hili tatizo. Na nataka niwaambieni sisi hatubipu. Tuko very serious katika jambo hili. Na tunahakikisha kwamba swala la kazi za wizi wa sanaa hatutaki tena katika nchi yetu ya Tanzania. Wako wezi sugu na tumewataarifu kwa matangazo. Kuna kama pale Kariakoo. Kariakoo kuna wanaobani CD maarufu mitambo na kuuza kazi feki za sanaa. Maarufu na wanafahamika na ninawajua. Na nimewaambia kuna mmoja anaitwa Msukuma yuko Kariakoo pale. Kuna mwingine anaitwa Jay Z yuko pale Kariakoo. Kuna mwingine anaitwa Msomali yupo Kariakoo. Na kuna mwingine anaitwa Seba yuko Kariakoo na yeye sasa anauzia kijichi kule. Pale Morogoro kuna muuzaji maarufu anaitwa Lingu, mwizi maarufu yuko pale Kariakoo. Kule Mwanza kuna mwingine anaitwa Levo yuko pale Mwanza, na wengine tunawafahamu wengi katika mikoa mbalimbali. Nimeshawatangazieni kuambia sasa mtafute kazi za kufanya. Hii biashara ya wizi muache, imeshakwisha. Watoto wa mjini wamesema imeingia ruba, muache biashara ya kazi za sanaa nchini, basi hatutaki tena. Hilo swala halipo. Sasa mimi naanza kutumbua. Naanza kuwatumbua wezi wote wa kazi za sanaa. Utumbuaji sio tu kwa mafisadi au kwa wani tu, bali utumbuaji ni uko bado upo unaendelea. Sasa mimi nataka niwaambie, ninaanza kuwatumbua rasmi yale mapapa yote yanayoiba kazi za sanaa, sitajali. Yuko mhindi mmoja amenitumia salamu kwa akitaka niambie kwamba tukutane. Mimi nataka nimwambie hilo swala halipo. Namfahamu huyo mhindi, jina nalihifadhi. Na namwambia, namuonya aache kunitumia tumia salamu zake, mimi sitaki. Nimeamua kufanya kazi. Kama hela zake yake nazo mwenyewe huko, mimi nimeamua kufanya kazi. Na nakwambia wewe muhindi, na kujua kupenda unanifahamu vizuri, acha hiyo biashara. Sasa hivi tunafanya kazi. Nitatumbua. Sitamwonea mtu aibu. Wale waheshimiwa ambao mnanitumia tumia vimemo kunipigia pigia simu kwamba mtaa fulani usipite, kuna kijana wangu anabani CD. Hilo swala la waheshimiwa kunitumia muache. Sasa hivi sitaangalia sura ya mtu, sitamwonea mtu haya. Nitatumbua kila mmoja baada ya mwingine na nitawatumbua kweli kweli. Kwa hiyo muache, sasa ndo ninaanza kazi. Saa gani, muda gani, mimi mwenyewe ndo ninajua. Na mwambia tafuteni biashara za kufanya. Wewe ambaye una kompyuta yako, unabani CD, unaweka nyimbo kwenye milio, unaweka si kwenye flash, acha. Wewe ambaye umenunua flash, nataka niwaonye ambao mnatembea na magari mnasikiliza flash, huo ni wizi. Tutawakamata wote mmoja baada ya mwingine. Namshukuru sana Kamanda Sirro kwa kazi nzuri ambayo ametupa askari wa kutosha, na tutakamata kila mmoja na vijana wa kutosha. Magari tutasimamisha, ambayo wewe unatumia flash tutakukamata na tutakupeleka mahakamani. Uache kushindwa kulipa faini, tutakupeleka mahakamani. Nataka niwaambie, acheni biashara ya wizi wa kazi za sanaa. Sasa hivi tunataka wasanii wafaidi kazi zao. Tunataka serikali ikusanye mapato kupitia kazi za sanaa. Serikali ipate pesa kupitia kazi za sanaa. Wasanii wapate pesa zao kupitia kazi zao wanazoumiza vichwa usiku kucha wakizitunga. Na hata nyinyi ambao mnauza nyimbo online bila kibali cha wasanii, ninawajua na majina ninawajua, wengine mko pale Mikocheni, Legend pale ninawajua. Na nyinyi ambao mnauza nyimbo pia kwa makampuni ya simu bila kushirikisha msanii, pia muache, ni wizi. Sasa hivi tunasema katika nchi yetu hatutaki tena habari za kilio cha kazi za sanaa. Sasa tunafanya kazi na nitamfikia kila mmoja na nitamtumbua na nakuhakikishia mimi sitanii na sijaribiwi katika jambo hili. Niko very serious, nitashughulika na nini. Acheni kazi za sanaa, fanyeni biashara halali.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya Huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.